Bwana, bango ni kubwa kabisa dimbani, moja kati ya show kubwa na maridadi kabisa kwa ajili ya kukusogezea habari mbalimbali za kimichezo. Tagato James Tagato niko hapa, Ayubu Mgando pamoja na Alex Ngereza kuhakikisha kwamba haya yote yanakujia kwa uzuri. Mapacha watatu, tukijiita hivyo itakuwa tumetisha sana au sio?
Kabisa.
Hatari.
Kuhakikisha kwamba mambo yanakuja kwa uzuri kabisa. Tuko ndani ya kambi ya KMC na tumemsikia kwa uzuri kile ambacho amekizungumza Thierry Hitimana, na mmemsikia mipango yake namna ambavyo ilivyo. Kwa kutamatisha tu kile ambacho amekizungumza Thierry Hitimana, yapi ni maeneo ya kujazia kwenye hili dirisha la usajili?
So kwenye safu ya ulinzi waongeze tena defender mwingine mmoja wakati. Eneo la kiungo sina shida nao sana. Kama wachezaji hawatakuwa na injury za mara kwa mara, wana midfielders wazuri ambao wana uwezo wa kuifanya timu ikastendi na ikafanya vizuri. Lakini kwenye safu ya ushambuliaji wana mshambuliaji mmoja tu ambaye ana uwezo wa kufunga magoli, Mateo Anton. Lakini pia naye pia injury pia ni changamoto, hata wakati yuko Polisi Tanzania unakumbuka, wakati yuko Young Africans pia amewahi kupata majeraha ya mara kwa mara. Kwa hiyo inabidi pia aongeze mtu mwingine ambaye anaweza kwenda kusaidiana naye. Ukishakuwa na wachezaji wawili ambao wana uwezo wa kukupa magoli 8 kuendelea kwenye hizi timu ndogo, ni kwamba utakuwa na uhakika wa kubakia kwenye ligi. Kwenye hizi timu kubwa ambazo zinapigania ubingwa kwenye ligi yetu, uwe tu na mtu ambaye anaweza kukupa magoli 10 na zaidi, una uwezo wa kwenda kushindana kuwa bingwa. Lakini kwenye hizi timu za madaraja ya kati, walaushakuwa na watu wawili ambao wana uwezo wa kukupa magoli 8 kuendelea, utakuwa na uwezo wa kubakia kwenye ligi, lakini pia utakuwa na uwezo mzuri hata wa kushinda hizi mechi ambazo mnalingana na hizi timu ambazo mnalingana lingana.
Sawa. Sawa. Huu ni wasaa sasa kwenda kusikia yale ambayo wachezaji pia wanayo kuelekea kwenye raundi ya pili, yani mzunguko wa pili wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Na moja kati ya wachezaji ambao tumezungumza nao ni mwandamizi wa kikosi cha KMC Sadala Lipangile, na yeye yuko muda mrefu kweli kweli, misimu mitano ndani ya kikosi kimoja. Ni aghrab sana sana sana.
Na
Pengine ni yule beki wa kushoto wa Polisi Tanzania. Ni yule wenyewe wanasema hawahitaji tena afisa habari bwana.
wa kushoto wa kulia
Yule bwana.
Wa Tanzania Prison bwana.
Tanzania Prisons, Tanzania Prisons.
Asukile.
Benjamin Asukile.
Benjamin Asukile. Sababu
Yule naye amekaa muda mrefu kidogo.
Amekaa muda mrefu sana.
hata nani wana Namungo wana mtu pale anaitwa Manyanya, amekaa muda mrefu sana toka timu imepanda, toka wako chini.
Tangu timu imepanda. Na unakumbuka pia Namungo ilinyanyuliwa na nani? Na Thierry Hitimana?
Yeah.
Yeah, nakumbuka.
Ilinyanyuliwa na Thierry Hitimana. Na
Na Asukile sasa hivi si ashakuwa mwajiriwa sasa wa jeshi.
Mi na enjoy sana kuona teams na wachezaji ambao wazawa alafu wanatoka na timu chini, yani hawaiachi timu.
waandamizi.
Kwa mfano wakina Manyanya walivyofanya na Namungo, ukienda Mtibwa of course wamekuwa na hao wachezaji akina Mecky Maxime walikuwepo pale. Kuna midfield wao mmoja nimemsahau jina ile, nikimkumbuka nitamtaja, alikuwa amekaa kwa muda mrefu sana na yeye akaenda kuwa coach.
Alikuwa anatumia mguu wa kushoto.
Yes, alienda kwenye kozi ya kuwa kocha au kama hivyo. Tanzania Prison umemtaja mtu kama Benjamin Asukile. So ina timu lazima iwe na identity, iwe na mchezaji ambaye anakuwa kitambulisho cha timu.
Sawa. Sasa identity ya KMC unaweza kusema ni Sadala Lipangile ambaye amekuwa kwenye kikosi kwa muda mrefu kweli kweli, licha ya kubadilishwa badilishwa makocha, lakini amekuwa ndani ya kikosi kwa muda mrefu, na nikamuuliza kwa nini na nini siri ya kukaa katika kikosi kwa muda mrefu. Sadala Lipangile hapa anaeleza.
Anapenda kutafuta challenge mpya, lakini challenge mpya ambayo hiyo na yani na sema na benefit mbele yake, yani sio upate tu challenge mpya uondoke kwenda sehemu nyingine, hakuna maslahi mazuri. Sijui umenielewa. Sijapata ofa ambayo inazidi KMC, ndio maana mpaka leo niko KMC. Lakini pia ni timu ambayo imenilea yani in short, kwa sababu mpaka sasa hivi na misimu mitano. Yani msimu mmoja tu ndo nimecheza nje ya KMC ambao nimechezea Mbawa. Iliyobakia yote nimechezea KMC. Kwa kama ulivyosema sasa hivi nimekuwa sijui natembea, lakini kutembea nimetembelea hapa.
Na kukua pia umekuwa hapa.
Nimekuwa hapa. Ikitokea nimepata sehemu nyingine bora zaidi, lazima utafanya movement nyingine, utaenda tu hiyo sehemu, kwa sababu mwisho wa siku kila mtu anatafuta maendeleo kwenye maisha yake. So kama mimi nikipata sehemu ambayo ina maendeleo zaidi ya hapa, naamini hata wazazi wangu waliokuwepo hapa watani bless, nitaenda hiyo sehemu nyingine.
Lipangile huyo anaeleza. Kwa hiyo ndio sababu ya msingi kabisa kwa nini haondoki KMC, kwamba bado hajapata ofa nzuri zaidi ya ile ambayo anaipata KMC.
Kuna mtu mmoja alikuwa ananiambia kwenye hizi timu za taasisi za serikali kama polisi vile, JKT, sijui Tanzania Prison, kuna wachezaji wengi wanataka kuwa waandamizi kukaa pale muda mrefu kwa sababu ya kuangalia kama anaweza kupata fursa ya kuwa Mwajiriwa wa taasisi husika.
Na kuelewa kwamba anatazama zaidi baada ya mpira.
Yes, kiasi kwamba baada ya mpira, kwa sababu mpira utacheza sana miaka 35. Baada ya hapo sasa unaanza utaondoka kwenye mpira. Sasa miaka mingine inayokuja unaishije? Hasa ambao kwenye wachezaji ambao wanacheza kwenye taasisi wanaangalia zaidi ya eneo ile kwamba naweza nikakomaa hapa, mwisho wa siku nikawa mwajiriwa wa jeshi kama ambavyo imetokea kwa Benjamin Asukile pia vile vile. Sasa hawa wachezaji wengine ambao hawachezi kwenye hizo timu za hizo taasisi, inabidi aangalie maslahi zaidi kwamba ninavyotoka KMC naenda labda Stand United. Stand wanaenda kuniofa kitu gani? Nitaenda kupata mshahara kiasi gani? Lakini flow ya ule mshahara itakuwaje? Unaweza ukatoka pale KMC ukaenda Mbao ukaambiwa tutakulipa labda milioni 3 mshahara, lakini unaweza ukasurvive ukakaa miezi 3 umepata mshahara wa mwezi mmoja.
Mwezi mmoja.
Kwa hiyo mwisho wa siku unajikuta una mshahara mkubwa kwenye makaratasi, lakini mfukoni hakuna.
Lakini mfukoni hamna kitu.
Na ukumbuke pia hakuna sheria inayovilazimisha vilabu kulipa mshahara, kulipa kwa pamoja fedha yote kwa pamoja, kiasi kwamba hata ukienda kushitaki mahakama kule FIFA, si ndio? Wakija kuingilia swala la kulipa wewe fedha, bado klabu itakuwa ina room ya kuchagua kwamba mtu anatudai labda milioni 20, miezi 3 tutamlipa milioni 5, miezi kadhaa tutamlipa tena milioni 5, miezi kadhaa tunamlipa tena miezi yes.
Lakini watamlipa. Sawa, bila shaka hapa nikiwauliza nafasi hasa ya Sadala Lipangile mnaweza mka gwaya gwaya kidogo kwa sababu amekuwa akicheza nafasi nyingi.
Yeah, yes.
Lakini yeye mwenyewe ipi ni nafasi yake, na pengine hii ni siri ambayo anatuibia Sadala Lipangile, na kwa nini amecheza kwenye nafasi nyingi tofauti tofauti, lakini pia inawezekanaje kwa yeye kucheza beki wa kati na kucheza pia mshambuliaji? Sadala Lipangile anaeleza hapa.
Nakumbuka nilienda trial Mbao. Siku ya kwanza kabisa nimefika Mbao, wale watu wa nje, maana ilikuwa ni trial, wale watu wa nje wale ambao wanapokea wachezaji wakaniangalia wakaniambia, mdogo wangu, kwa timu hii jinsi ilivyo sasa hivi selection iliyobakia hapa ni ya beki tu. Ukicheza beki unapata hela. Mimi nikaanza kubishana nao, nikamwambia nyie vipi, mimi sio beki. Na wala kipindi hicho sijawahi kucheza kabisa beki.
Na kipindi hicho ndo unatoka Azam.
Ndio natoka Azam, sijawahi kucheza beki hata siku moja. Basi zikapangwa pale timu za trial, trial ikaanza, nikacheza zangu mbele. Nilicheza vizuri, tunakumbuka. Nimecheza vizuri, sikufunga baada na mechi yenyewe tulikuwa tunacheza dakika 15 15. Kwa hiyo sikubahatika kufunga, ila nilicheza vizuri. Maana hata mchezaji ukicheza vizuri kwenye mechi unajijua. Yaani mbali na mtu tu kuja kukuambia, na ukicheza vibaya unajijua. So kama mimi nilivyocheza vizuri pale, ile mechi imeisha, mwalimu ndo akafika. Na nahisi alifika kati ndo dakika zinaishia.
Mwalimu alikuwa nani?
Etienne.
Etienne. Ndayiragije.
Alipofika akafanya selection. Sasa kuna timu hiyo ambayo anaichaguaga kama ya first team ambayo ana watu mule na waangalia zaidi. Nikaona mbona washambuliaji tumechaguliwa wengi. Hapo round yote ishapita, imekuja second round ambayo nikachagua timu ya kwanza, afu anachagua na timu nyingine ya pili inacheza tena. Akaniambia wewe nataka nikuone hapa nyuma kama unaweza kucheza, maana si alisikia nimetoka academy. So unajua academy mnakuwa mna mafunzo ya vitu vingi, yani sio kama una training tu namba 9 namba 9, unafundishwa sometime position hii ikoje, position hii ikoje. Kwa hiyo kama mimi kwa sababu nilienda kutafuta, nikajitahidi kwa uelewa wangu kucheza kwenye hiyo position ambayo mwalimu moyoni sikuwa nimefurahishwa na hicho kitu.
Lakini moyoni ulikuwa umekunja.
Nikacheza, nikawa nacheza vizuri, na ile ile siku ya kwanza nikaanza kuvutiwa na kucheza kwenye ile position. Nikawa nacheza, tulikuwa tunacheza mabeki watatu, alikuwa ameniweka katikati. Nimecheza, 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 nimecheza. Siku ya pili tena hivyo, siku ya tatu, siku ya nne, siku ya tano. Kitu kadri unavyozidi kukifanya unajua kuna vitu vingine unaona bora niendelee tu huku huku. Kwa hiyo nikaanza kuzoea. Nimezoea, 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 nimezoea. Sasa ikawa inaleta shida upande wa kushoto. Mwalimu akanihamishia kwenye ule beki watatu upande wa kushoto kwa sababu mguu wa kushoto mimi na matumizi nao mazuri. So nilipoanza kucheza kule ndio ikawa ndio jumla, ndio nikawa nacheza beki watatu wa kushoto huko. Mpaka inakuja kwanza ligi mechi ya kwanza tunaenda kucheza Kagera. Mimi mwenyewe najiuliza naenda kucheza beki leo, naenda kucheza beki striker Felix, unamjua Felix? Na Ame Ali yule, Ame Ali Zungu yule. Striker wale, nikasema
Sadala Lipangile huyo akiwa anaeleza namna ambavyo safari yake ya kubadilisha nafasi ya kucheza kutoka mshambuliaji mpaka beki wakati ni Etienne Ndayiragije ndiye ambaye aliianzisha na alimtazama tu kwenye trial, na hapo unajua amezungumza dakika 15 tu. Kwa hiyo hapa Ayubu, kwa haraka haraka dakika 15 zinatosha kabisa kwa mwalimu kufanya jambo kwa mchezaji.
Of course kwenye trial walimu mara nyingi huwa wanaangalia vitu vya msingi Wanavyovihitaji kutoka kwako. Kwa mfano midfielders, labda mimi nataka midfielder anakaa, kuna vitu vyake anavyoviangalia, una receive vipi pasi, passing yako, movement, jinsi gani unaweza kujitengenezea nafasi, kwa sababu kwa midfielder kuna baadhi ya vitu ambavyo unatakiwa uwe navyo, wachezaji wengine wanaweza wasiwe navyo. Positioning awareness, hichi ni kitu cha msingi sana kwa midfielder. Yani wapi upo, wakati gani unatakiwa uwe wapi, wakati gani unatakiwa uachie pasi, wakati gani unatakiwa ukae na mpira. Hivyo ni vitu ambavyo wanaviangalia. Na kama unacheza chini, mwalimu anaangalia vitu, okay, huyu jamaa positioning yake, yes, superb, anaweka tiki pale, kwa sababu kwenye ile karatasi kuna vitu wanaviainisha pale, labda positioning wanaweka tiki, labda huyu sawa kwenye positioning yuko vizuri, labda kwenye passing asilimia ngapi, labda kwenye passing ana asilimia 75 wanaweka pale. Labda uwezo wako wa kufanya recovery, sasa kupokonya mipira okay, ana asilimia 80. So hiyo kwa vyote vinawekwa pale, alafu baadaye sasa ndo anaenda kukaa chini, je, hivi tulivyoviona kwa huyu mtu anatufaa? Ndipo anapokuchukua. Kwa zile dakika 15 anaangalia vitu basic sana sana, positioning, the way unavyo receive, the way unavyotoa pasi, mikimbio yako, the way unavyoweza kufanya recovery. Baadaye wanakuja kufanya maamuzi. Na nimependa alivyoweza kuadapt kwenye nafasi nyingine, kwa sababu kuna wachezaji wengine wakubwa ambao tayari wana majina makubwa hawakuanza kwenye position ambayo tumezizoea, na kuna wachezaji wengine walikuwa wakicheza kwenye hizo position, wanapohitajika kwamba bwana leo naenda kuzima, anazima. Mfano mzuri, Manchester United walikuwa na mchezaji wao Alan Smith ile kipindi cha ile 2005, 2006, 2007. Leeds United panga pangua, Alan Smith alikuwa anamaliza 9 na 10 yeye na Mark Viduka. Anakuja Manchester United, Sir Alex Ferguson anambia kijana Alan Smith, nataka ukazime namba 6. Smith anacheza namba 6 na anazima kama yeye ndio namba 6. Kina Paul Scholes walikuwa wanacheza namba 10, lakini babu Ferguson akambadili mazingira akawa anacheza namba 6. Watu kama wengine kina Fernando Torres. Fernando Torres alikuwa ni golikipa mzuri, lakini kutokana na kutamani kuendelea kufumania nyavu kwamba na mimi nataka nikawafunge watu the watu wanavyonifunga, akawa mmoja kati ya namba 9 bora kabisa.
Sawa. Sasa Sadala Lipangile pia akazungumza kuhusiana na kiwango chake kwa msimu huu na mpango ambao ameuweka kwa msimu huu, lakini pia akazungumza mazingira ya timu yalipo na nini hasa wachezaji wanafanya kuhakikisha kwamba mambo yanakaa sawasawa na kurejea kule katika nafasi za juu kwenye msimamo wa ligi kuu ya NBC.
Off zipo kwenye timu nyingi. Ukiangalia kuna timu zilianza zilikuwa zinapoteza. Sisi tulipoteza mechi ya kwanza tunadhani.
Coast.
Kadri tunavyozidi kwenda graph ikawa inapanda, tukadraw tukashinda, tukadraw tukashinda, tukadraw tukashinda. Hichi ni kipindi ambacho kila timu huwaga inapitia. Kinakuwa nadra sana kupitia kwenye zile timu kubwa. Hiyo ndio inakuwa nadra kwa sababu yani wana vitu vingi vya kufanya. Ila kwenye timu hizi ndogo hiyo ni kawaida. So sisi tunaamini kama wachezaji kitapita tu. Na tunatumia kila yani tunafanya kila effort kukifupisha hichi kipindi ili turudi kwenye kipindi cha furaha ambacho kila mshabiki au mwana KMC anatamani kukiona tena kikirejea kwenye. Mimi malengo yangu waga ni matumizi tu ya nafasi. Yaani waga nafasi yote nitakayopata waga nataka iwe endelevu kwangu. Ndio maana hata kuna interview moja nilifanya, mtu aliniona tu nimecheza mechi nimeingia sub kama striker. Akaniuliza unazungumziaje sijui kiatu cha ufungaji bora? Nikamwambia siwezi kutoa comment kwenye hilo kwa sababu mimi sichezi hii position moja. Naweza nikakwambia nataka niwe mfungaji bora, kuna mtu ana magoli 10 sasa hivi. Sijui umenielewa. Sasa mimi na compete vipi na mtu ana magoli 10? Naweza nikacheza mechi mbili striker, ikatokea shida sehemu nyingine nikahamishwa nikaenda kucheza sehemu nyingine. Sijui umenielewa. Kwa hiyo inakuwa ni nadra sana kusema bwana mimi malengo yangu labda nataka nicheza defense, kwenye defense niwe na clean sheet 15 au nataka nicheze striker nifunge magoli 20. Hiyo inakuwa ngumu. Ila mimi huwaga ninachokifanya position yoyote ambayo napataga nafasi yani nafasi nataka niitumie vizuri basi iwe endelevu kwangu. Kikubwa tunaomba tuwasife moyo, wazidi kutusupport.
Haya, Sadala Lipangile huyo, na mwishoni kabisa amesema kikubwa anaomba wasife moyo, watoe support mashabiki wa KMC.
Yeah.
Lakini umemsikia yeye mipango yake ni kuhakikisha kwamba tu anatumia nafasi kwa sababu anacheza kwenye nafasi nyingi, ni ngumu kuweka target yani kwamba labda nifunge goli kadhaa au hivi.
Yeah, ni ngumu kuweka target, yes. Yeah. Unaweza ukasema ufunge goli 10 alafu kumbe utacheza mechi mbili tu ndio utacheza kama mshambuliaji. Mechi sita zinazokuja unazima kama beki wa kati. Kwa hiyo ni ngumu kuweka malengo yoyote yale kama unacheza kwenye maeneo tofauti tofauti. Lakini sasa hii Kwake inamtengenezea mazingira mazuri ya kuendelea kubakia kwenye klabu. Kama mfano ingetoka hiki anachokifanya, angekuwa anakifanya labda akiwa kwenye hizi klabu kubwa labda aidha Simba na Yanga au kwenye klabu yoyote ya nje ambayo ni kubwa inamlipa vizuri, angenufaika sana, kwa sababu mwisho wa siku angekuwa ni mchezaji ambaye asingekuwa anaondoka kwenye klabu, lakini pia angekuwa anapata faida nyingi, kwa sababu kila kitu ambacho kinatengenezwa ndani ya klabu bado yeye angekuwa ni sehemu ya mipango, kwa sababu kama mtu anaweza kucheza kama beki wa wakati, anaweza kucheza kama beki wa pembeni, anaweza kucheza kama mshambuliaji. Sasa unamwachia wa nini? Yaani utapata wapi tena mchezaji mwingine kama yule? Na kama na wakati huo unakuta anacheza kwenye maeneo yote matatu, lakini bado ana muendelezo mzuri wa kiwango chake. Kwa unakuta ni mchezaji ambaye angepata vitu vingi sana, lakini hata hapa alipo KMC so far kwa mpira wetu na maisha yetu ya Kitanzania, bado ni mchezaji ambaye yupo kwenye sehemu nzuri ambayo inaweza kumpa chochote kitu ambacho kinaweza kumsaidia pia kuendesha maisha yake.
Unajua hiki kitu kina faida na hasara. Faida kwenye timu kwamba una mchezaji versatile ambaye leo hii nitamtumia kama namba 5, kesho nitamsogeza namba 2, kesho kutwa nitamsogeza kwenye midfield, kesho kutwa kwenye eneo la kushambulia. Lakini kama mchezaji kwako ni hasara, kwa sababu kuna timu ambayo inakuhitaji wewe. Sasa yani wanakuwa namchukua naenda kumchezesha wapi? Unajua ile kuna mchezaji unamsajili, unajua kabisa anahitaji mshambuliaji, namtaka Tagato atakuja kufanya kazi ya ushambuliaji. Namhitaji Alex kwenye midfield, nahitaji midfield atakuja kufanya. Kwa hiyo unapokuwa versatile, hata yule ambaye anakuhitaji anashindwa kuelewa yani wapi yani anakuchezesha.
Anapata kidogo ukakasi, eh? Sawa. Sasa moja kati ya wachezaji ambao wana wakati mzuri kweli kweli katika kikosi cha KMC ni pamoja na Mateo Anthony, eh? Na majeraha ndio kidogo yamemvuta shati kwenye kile ambacho alikuwa amekianza kwa msimu huu. Lakini Mateo pia kubwa zaidi nilimuuliza kuhusiana na namna ambavyo wazawa wanachukuliwa hasa kwenye timu zetu kubwa. Na Mateo ukitazama, ukiangalia namna ambavyo alifanya KMKM, ndicho ambacho alikwenda kukifanya pia Polisi Tanzania, na ndicho ambacho anakifanya kwa sasa KMC. Lakini kwa nini ilikuwa ngumu kukifanya hiki ambacho anakifanya akiwa Young Africans? Mwenyewe anaeleza. Lakini pia nafasi ya wazawa kwenye hizi timu kubwa ni ipi, na kwa nini wanaonekana wakitoka huku wakiwa na viwango vikubwa wanaingia ndani ya timu hizi kubwa Simba na Yanga, Azam, wanatetereka? Shida huwa inakuwa nini? Mateo Anton anaeleza.
Mbwa bwana, kesho una safari ya kwenda Dar, Yanga wanataka huduma yako. Kwa kweli ilikuwa kitu yani kitu cha kushangaza, afu nilikuwa labda kama vile surprise, nimefanywa surprise, hata mimi mwenyewe nilikuwa sijapata hata tetesi hizo. Kwa ilivyokuwa hivyo nilikuwa sijapinga. Sijapinga, nikaitikia nikasema sawa. Ya hatimaye tukatumiwa tiketi tukaja Dar. Hapana, nilihofia, lakini ni sehemu moja ya kazi ya kupata changamoto, na mimi ilikuwa ni kazi yangu mpira. Kwa hiyo alikunifanya mimi kuwa nisisaini Yanga kutokana na watu walionizunguka. Kweli ilikuwa ni changamoto ya namba, ilikuwa ni watu walionizunguka wamenizidi. Lakini mimi alikunishtua hilo, nikasema naenda kupambana ile na mimi nipambanie nafasi yangu niweze kucheza, niweze kuonesha uwezo wangu ule ndio ambao nilikuwa nao. Kwa kweli nilipitia wakati mgumu kutokucheza, nilikuwa sipati nafasi sana. Lakini nilifanya mazoezi nikajituma, lakini bado nafasi yangu ikawa finyu sana. Ya, alikuwa nao ni mkubwa sana, ambao alikuwa ni midfield bora katika kipindi kile ambacho alikuwa yupo yeye, yupo sisi, ambao alikuwa yani ukizungukwa na watu kama yeye unacheza mpira kabisa, unaenjoy kabisa, ambao alikuwa ni Yanga ambao alikamilika, una sababu ya kwa usicheze, yani ucheze afu kalalamika.
Yaani unakaa nje na unaridhika.
Inabidi ulalamike moyoni, maana unakaa nje afu unaridhika kutokana na watu waliokuzunguka. Hapana, sijapata nafasi tu ya kufunga na sijabahatika tu kufunga, lakini mimi sina mapenzi na Yanga. Mimi sina timu, sina mapenzi na mapenzi ya timu ambayo ile ni sehemu nilipo. Lakini kutokuwa na mapenzi labda ya Simba, labda ya Yanga, Azamu, hamna. Sehemu ambayo nilipo ndo ile timu ninayoifanyia kazi ndo na mapenzi nayo. Lakini tatizo, unajua kuna mambo mengi kwenye timu, wengine au kuna mambo mengi nje ya maisha. Mwingine anaweza akafika pale akaiga life style ya timu, akaanza, bwana mimi nimesajiliwa Yanga, acha mimi niishi maisha haya, na sahau yale maisha yake ambayo alotoka. Kwamba bwana mimi nilikuwa naishi maisha haya. Yaani wengine Wengine ni hicho ambacho kinachowapoteza, na wengine ni kuto kukosa namba tu na kuonesha ule uwezo wao, lakini sio kama labda wengine labda kama bwana mtu akifika timu kubwa labda anabadilika, labda pombe, starehe. Hapana, wengine wanaweza, kila mtu na akili yake. Siwezi nikakulazimisha bwana wewe unywe pombe wala uvute bangi, hamna. Kila mtu na maisha yake. Lakini kuna wengine wakishafika maisha ya timu kubwa wanakuwa wanasahau maisha ya timu ambao walotoka. Ndio inakuwa
Mateo Anthony huyo akiwa anazungumza kuhusiana na safari yake mpaka alipofika Young Africans, lakini ameeleza kuhusiana na kwa nini wachezaji wengi wanatoka huku wakiwa wanafanya vizuri, alafu wanapokuja katika klabu kubwa hizi wanakuwa wanateleka. Umesikia kuna pombe hapo, kuna kubadilisha lifestyle, kuna mambo mengi ameyazungumza hapo ambayo yanamfanya mchezaji kupoteza kile alichokuwa nacho alipokuwa anatoka Ayubu.
Mi nadhani kuna zaidi ya hiko kitu. Kwa sababu unapoenda kwenye timu kubwa ina maana wewe umeonekana ni best ulipokuwepo. Kwa unaenda kukutana na wachezaji ambao ni wazuri either kama wewe ama zaidi yako. Kwa hiyo ili uweze kuingia kwenye kikosi ni lazima kuna baadhi ya vitu uvifanye. Mazoezini ujitume sana, lakini unapopata nafasi onyesha, kwa sababu hutokuwa na luxury ya kuweza kupata nafasi kila mechi. Lakini hizo nafasi chache unazozipata onyesha, ili umshawishi mwalimu kwamba naweza nikakucount kwamba siku fulani hayupo, wewe utakuwa unacheza na unipa kile kitu ambacho nakihitaji kutoka kwako. Kwa hiyo kuna
Mi nafikiri tukamsikilize. Kuna sehemu pia, hebu tumsikilize kwanza hapa akiwa anawazungumzia zaidi wachezaji wazawa kwenye namna ambavyo wanakuwa treated hasa kwenye hizi timu kubwa hizi, Kuanzia mashabiki, uongozi, nini huwa wanakihitaji kwa hawa wachezaji. Mateo Anthony anazungumza. Na kwa nini tunazungumza hivi? Ni kwa sababu yako mengi yanazungumzwa hivi sasa kuhusiana na viwango vya wachezaji wazawa ndani ya klabu hizi kubwa, Ni kwamba wanaonekana wana viwango vya kawaida. Sasa nikamuuliza Mateo Anthony, huku maisha huwa yanakuwaje kwenye hizi timu kubwa hasa ukiwa mchezaji mzawa?
ni hivyo. Natamani hivyo, hata ikiwa sio mimi, ikiwa Sabilo, ikiwa Lusajo, ikiwa mwingine, yani bado kibakia hapa hapa Tanzania. Ya, kila kitu kinawezekana. Unajua mtu ukimwamini na yeye anakuaminisha. Kwa hiyo hata kama mimi umeniamini lazima nikuaminishe. Siwezi nikakuangusha. Ningekuangusha unaniambia bwana mtu wenyewe ninamwamini, kumbe kazi yangu anifanyii vizuri. Inabidi wewe ukiniamini inabidi mimi nikuaminishe. Kuaminisha yenyewe ndo kama hivyo. Umenipa nafasi, nafanya vizuri, naisaidia timu, nafunga. Yaani kwenye mpira uaminishaji yenyewe ndo huo. Lakini Tanzania si unajua ndo nchi yetu ipo hivyo. Kumwamini mtu kama mimi, yani nimesimama pale ndo niwe striker Simba naongoza Simba, ni kitu kigumu hata kama naweza, lakini kitu kigumu sana. Ukikosa mara tatu tu bwana yule mtoe mtu hivi hivi. Lakini akija mwingine akikosa mara mbili mara tatu anamvumilia. Yaani Watanzania tuna kitu kuto kuvumiliana. Labda vile kama tumezoeana, sijui labda ni hivyo kwa huyu fulani namjua, au si Mtanzania ana samani. Lakini wenzetu wapo hivyo, wenzetu wanasapotiana kila sehemu, wanapeana moyo kila sehemu. Lakini hivyo kutoka labda timu zile labda pressure, si unajua timu kubwa. Oh, kikienda kula hawana wanachokifikiria, najua bwana Mateo kaja, hata sisi ninachomwangalia yeye afanye vizuri. Kumbe kuna wachezaji wengine wanataka kutengenezwa, kusapotiwa, bwana Mateo anakuja, lakini sifananishe labda na Mayele, hapana. Mimi nataka nipige hatua na nifikie Mayele, au mimi nitapiga hatua nifikie John Bocco au Lusajo. Lakini wengine hata bwana Mateo kasajiliwa Yanga, inabidi awe kama Mayele, hapana.
Haiko hivyo.
Haipo hivyo.
Haya. Bwana, viongozi pia nao wana changamoto zao kwenye namna ya kuhandle wachezaji hasa wazawa.
Yeah.
Unasikia hapo, yani kuna wakati mashabiki wanataka Mateo awe kama Mayele, kitu ambacho wakati mwingine hakiwezekani.
Yeah.
Na mwenyewe ameeleza kwamba kuna wakati kuna baadhi ya wachezaji wa nje wana changamoto zao, lakini wanavumiliwa, ila wa ndani
Yani hawavumiliwi. Unajua hii ni changamoto ambayo ipo kwa mashabiki na viongozi pia vile vile. Kitu ambacho kinafanya hata wachezaji sasa ile morali yao inashuka. Unakuta amesajiliwa kwenda Simba au Yanga, ametoka kwenye labda Mtibwa, yuko kwenye kiwango kizuri, lakini anapofika kwenye klabu ile vibe ambayo inaifeel kwa mashabiki, ana feel vibe ambayo sio nzuri.
Anapokuja kwa viongozi baada ya kumtuliza pia nao wanampa vibe ile ile ambayo sio nzuri, kitu ambacho kinamfanya sana anza kuvunjika moyo kuona kwamba mbona kama nimekuja sehemu ambayo ni mbaya. Sasa ile inamfanya yeye ashindwe kufanya vizuri, especially kipindi ambacho timu inapita kipindi kigumu. Angalia wachezaji ambao wameingia kwenye hizi timu, wachezaji ambao wameingia kipindi timu inafanya vizuri, nao pia somehow wamefanya vizuri. Lakini wale ambao wameingia kwenye hizi timu wakiwa timu zinafanya vibaya, ndo wanakuja kupata yani zile yale maumivu yote ya timu kufanya vibaya yanakuja kuangushiwa kwao. Ingawa hakuna taifa ambalo wachezaji wa ndani wamewahi kufanya vizuri sana kuliko wachezaji wazawa, wachezaji wa nje.
Wa nje.
Mara nyingi wachezaji wa nje wanavyokuja kwenye mataifa tofauti tofauti wanafanya vizuri sana.
Na hiyo ni kwa sababu mnaenda kuchukua nje the best, si ndio?
Angalia mnaenda kuchukua the best, na wale wanavyokuja pale wanajua mimi hapa sio kwetu, kwa natafuta maisha humu, nikizingua hapa mimi nitaondoka, kwa bora ni uwashe vizuri.
Sawa. Sasa nikamuuliza pia kuhusiana na kile ambacho kinaendelea hivi sasa ndani ya kikosi cha Simba, hasa kumuhusu Kibu Dennis, mmoja kati ya wachezaji ambao walifanya vizuri sana akiwa na kikosi cha Mbeya City, na namna ambavyo anamtazama Kibu Dennis, na ye mwenyewe pia Mateo Anton akazungumza, na kubwa zaidi pia akazungumza kuhusiana na afya yake kuelekea mzunguko wa pili wa Ligi Kuu Tanzania Bara.
Kibu Dennis bana sio mchezaji mbaya. Sio mchezaji mbaya, ni mchezaji mzuri. Kwenye maisha ya changamoto ni ipo. Anachokipitia yeye ni changamoto tu, sio labda kusema labda akashuka kiwango. Au mwanzo alivyofanya hivyo mpaka wao wakamwamini, alikuwa anafanya vizuri. Na hakuna mchezaji wote ambaye anasema bana mimi leo hii nisajiliwe na Simba au na Yanga au na Azam, nikasema bana mimi naenda kukaa benchi tu. Hamna. Kuna kipindi, lakini kuna kipindi inabidi kwenye maisha ukubali. Kuna kipindi kitafika tu. Kwenye maisha ya mpira kuna kipindi cha furaha na kuna kipindi cha kukosa furaha. Kuna wakati mgumu na kuna wakati mzuri. Kwa wachezaji wengi wa Tanzania tunashindwa kuvumilia kile kipindi ambacho kigumu. Tunaweza ku maintain labda kile kipindi cha raha tu, lakini kile kipindi kigumu tunashindwa kuvumilia. Inaweza kama mtu hachezi, hasa hapo wengine kila mtu na tabia yake, akaonyesha tabia yake mbovu, lakini wengine hawapati nafasi. Mwalimu kocha amekuja amembadilisha mfumo, lakini siwezi kuamini labda kama ni starehe au vipi, siwezi kumsemea, kila mtu na tabia yake, lakini ni wakati tu anapitia kipindi kigumu, lakini yataisha, atapitia kipindi kizuri kama mwanzo wa msimu. Nimeshapona, niko fresh sasa hivi, ndo naanza kurudi mechi mbili tatu hizi, kwa natafuta match fitness. Nimekaa nimekosa mechi kama tatu hivi. Kwa ile match fitness ambayo nilianza nayo kwenye msimu imepotea. Kwa sasa hivi ndo naanza kuirudisha. Lakini sasa hivi nashukuru Mungu niko poa na nimepona. Nipo tayari kupambania timu, nipo tayari kupambania lebo ya KMC ili kusaidia KMC kutoka pale sijafikia hata robo yake, ili kusaidia timu yangu. Kwa hata mimi kama sijafunga inabidi timu yangu bado itakuwa ipo chini.
Na uzuri pia una assist.
Kwa hiyo inabidi nifunge, ni assist ili timu yangu iweze kwenda juu. Hata kama sijawafikia, labda sina power kubwa ya kuwafukuzia wao, ila mimi power yangu zaidi kuisaidia KMC na sio kushindana labda nimfukuzie akili yangu kwenye focus kila mechi mimi nifunge nimfukuzie Mayele au Moses Phiri. Hamna, mimi akili yangu kwanza na focus kwanza timu, nisaidie timu kwanza, nitoe kwa ilipo nibeke.
Mateo Anthony huyo akiwa anasema kwa sasa yeye akili yake sio kumfukuzia Mayele wala Moses Phiri. Yeye anachokitazama ni kuisaidia zaidi KMC kufika kwenye malengo yale.
Yeah, of course.
Na ukishacheza kwa kushindana na washambuliaji ambao kwenye timu kubwa unajipa pressure kwa sababu huduma ambayo anaipata Mayele Yanga yeye hawezi kuipata KMC. Huduma ambayo anaipata Moses Phiri Simba yeye hawezi kuipata KMC. Manake wewe hutakiwi kushindana na hawa watu kwa sababu utajipa pressure na ambayo itakufanya ikuondoe mchezoni. Sometimes ndio pale unapata nafasi ya wazi, unataka ufunge, ukikosea kidogo unaanza kujipa stress mwenyewe kichwani, ambao sasa inaweza kukufanya ukashindwa kuwa na mwendelezo mzuri wa kufunga. Lakini utakapokuwa unacheza peke yako tu kwamba sishindani na mtu yoyote, nitakachokipata ndio cha kwangu ambacho nastahili kukipata, anaweza kufunga vizuri, alafu mwisho wa siku ukamkuta amekaa bench.
Bwana, muda nao umesogea. Ayubu, tumalizie hapa eh? Na kesho pia tutakuwa tukiendelea eh? Waziri Junior tutakuwa naye kesho, ana exclusive interview, tutajaribu naye kuifanya iwe kesho, maana muda umesogea, tuna taarifa nyingine kede kede. Ayubu, malizia hapa.
Nimependa the way Mateo Anthony alivyo machua. Kumsikia mchezaji anakuambia kwamba mimi cha kwanza Timu yangu.
Ni timu.
Yaani inakuonyesha mchezaji amemachua kwa kiasi kikubwa sana. Kuonyesha kwamba sawa, ninaweza nikawa na hayo malengo ya kuwafukuzia labda.